بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى، akumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tupo katika albabu thalithu ashra, mlango wa 13, ukizungumzia salatu al-istisqa. Tulisoma almas'alatu al-ula wal mas'alatu athaniya wal mas'alatu thalitha, na leo tunaanza mas'ala ya nne. Ndio hivyo. Naam, sawia. Wanasema ashabu alkitab, hafidha Allahu albaqina wa rahima Allahu almutawaffina. Almas'alatu rabi'a, mas'ala ya nne katika mlango wa 13, tukizungumzia swala ya kuomba mvua, yani kumuomba Allah aishushe mvua, inaitwa salatu al-istisqai. Salatu al-istisqai, swala ya kuomba mvua. Wanasema al-mas'alatu ar-rabi'atu, mas'ala ya nne, al-khuruju ilaiha. Al-khuruju ilaiha, kuitokea hiyo swala, kuitokea, yani tutoke katika mji tuende mahala palipotengwa kwa ajili ya ibada hiyo. Dhahiri wanasema idha arada al-imamu al-khuruj laha, pindi atakapotaka imamu kutoka kuiendea hiyo swala, wa'adha an-nasa, anatakiwa awawaidhi watu, awawaidhi watu, awawaidhi kwa maana awape mauidha. Mwambia mtu njoo utuwaidhi, yani njoo utupe waadhi. Idha arada al-imamu al-khuruj laha, anapotaka imamu kuitokea kuiendea hiyo swala, wa'adha an-nasa, awape watu mawaidha, wa amarahum bitauba, awaamrishe kutubia, wal khuruji min al-madhalim, na kutoka katika madhlama. Madhalim, wingi wa neno madhlama. Madhlama ni jambo lolote la kidhulma ambalo amelitenda mtu kwa mtu mwingine, alimuibia, aondokane na hiyo hali. Bwana, nilikuibia bwana, tusameheane bwana, tunakwenda kuswali sisi, tunakwenda kuswali sisi, nilikuibia mbuzi bwana, msamehe bwana. Nimekusamehe. Bwana, nilikutukana siku moja, tusameheane bwana. Nikusamehe ndugu yangu. Bwana, nilikusengenya bwana, tusameheane. Haya ndiyo madhalim, yani madhlama uliyofanya kwa ndugu yako.
Kwa hiyo imamu anatakiwa awawaidhi watu, awaelekeze, sisi tunakwenda kumlilia Mola huko kwenye kuomba mvua. Tupo katika hali ya ukame mkubwa, ukame mkali, watu wana njaa, wanyama wanakufa. Kuna kipindi ulikuwa unauziwa ng'ombe shilingi 15,000 ng'ombe, kipindi ambacho wanyama walikatika katika, walikufa huko mikoani, kama mnakumbuka miaka ya Mheshimiwa Jakaya kama sijasahau, walitolewa ng'ombe huko wakaletwa mpaka huku kusini, malori kwa malori, wengine wakapelekwa Tanga. Mtu anakaa anaona wanyama wake wanaanguka na waangalie kwa ukame, nyama mara kadondoka chini puu, kusimama hawezi, njaa, ukame hatari kabisa. Ukame ukithiri tunaweza tukachinjana tukalana nyama, chukua huyu chinja, choma paja hiyo. Haya yalitokea, watu walikula nyama za watu kipindi fulani kwenye tarikh al-islami. Unaweza kula mpaka mbwa. Mbwa si haramu, lakini utamla kama watu wale mkoa ule kule. Ulama wanatoa maelekezo, wanasema wa idha arada al-imamu al-khuruja li salati al-istisqa, anapotaka imamu kutoka kwa ajili ya kwenda kuswali swala ya kuomba mvua, fa innahu yanbaghi an yataqaddama dhalika tadhkiru an-nas, yatakikana awatangulizie watu suala la kuwakumbusha. Ndio yale tunasema waadhi, utoe waadhi, sio mtoka toka tu hamuelewi taratibu za kutoka, mtu atokaje, kuna miko gani, wewe wajitokea tu umeshika kanzu yako, huyo unakimbilia, unakwenda wapi, unajua misingi yake. Awakumbushe watu yale ambayo yatazifanya nyoyo zao zilainike kwa kukumbuka, kuwakumbusha watu thawabu za Allah, adhabu za Allah. Awaamrishe watu kutubu. Unakwenda kuswali, jana umefanya madhambi, au mtubu. Watu watubu kutokamana na maasi, waondokane na madhalim waliodhulumu wenzi wao. Kama ana kitu cha mwenzake amekichukua kwa dhulma, amrejeshee. Kwa nini? Kwa sababu miongoni mwa yanayosababisha Allah kuizuia mvua yake ni maasiya. Maasiya ni sababu ya kukatika kwa baraka, na kuomba msamaha ni sababu ya kukubaliwa dua. Kwa hiyo tuombe msamaha kwa makosa tuliyofanya kabla ya kuelekea kuswali swala hii ya al-istisqa. Allah anasema walau anna ahla alqura amanu wattaqau, lau kama watu wa miji wangeliamini kuamini yale waliokuja nayo mitume na wakachelea kuyafanya yale aliyoyaharamisha Allah, lau wangelikuwa hivyo, lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardi, tungeli wafungulia milango ya baraka mbinguni na ardhini, lau wangeliamini na wakawa wacha Mungu. Lakini kadhalika awaamrishe kutoa sadaka, wayamuruhum bisadaqati ala alfuqara'i walmasakin, awaamrishe watu wake kutoa sadaka kuwapa mafukara na maskini, lianna dhalika sababun lirahma, Kwa sababu kufanya hivyo ni sababu ya kupata rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yu'ayyinu lahum yawman yakhrujuna fihi, kisha pia imamu awaainishie watu wake ile siku watakayotoka. Kwa maana anatanguliza mawaidha kama ni siku moja kabla, siku mbili kabla, alafu anakuja kuambia jamani, swala yetu ya al-istisqa tunataraji tutaiswali mapema kabisa siku ya Jumatano, mida ile ile tunayoswali salatul Eid, tutakwenda kuswali kwenye viwanja fulani. Anawaainishia siku ya wao kutoka kuelekea huko. Tumeelewana vizuri eh? Haya ni katika ambayo anatakiwa imam, na hapa imamu anakusudiwa amiri almu'minin, amir almu'minin, au anayesimama nafasi yake, qadhi kadha, mashekhe wa wilaya, shekhe wa mkoa, mufti. Wanasema idha arada al-imamu al-khuruj laha, atakapotaka imamu al-a'zam huyo, al-khuruj laha, kutoka kwa ajili ya hiyo sala ya al-istisqa, wa'adha an-nasa, awawaidhi watu kwa mauidha, wa amarahum bitauba, awaamrishe watu watubu madhambi yao, wal-khuruj min al-madhalim, na kutokamana na dhulma ambazo mtu amezitenda, ajinasue mtu na dhulma ambazo amezifanya. Watarki tabaghudhi, na kuacha kubugudhiana, watashahuni, na kugombana gombana. Kuna mambo hayo, watu wote wawe watiifu, watu wasafi, bughdha, chuki, mifundo yote iondoke. Tunakabiliwa na jambo kubwa la kumwomba Allah atuletee mvua. Kwa hiyo sisi wenyewe tubadilike kabla ya kumwomba Allah atubadilishie hali. Dhahiri eh? Li'annahu sababun fi man'i alkhairi, mizozo, bughdha ni sababu ya kunyimwa khairi min Allah subhanahu, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mizozo sababu ya kunyimwa khairi. Kwenye mizozo hakuna khairi. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alitoka nyumbani kwake kutoka nje kwa lengo la kuwabainishia watu usiku wa Lailatul Qadri unapatikana siku gani. Ametoka kwa lengo hilo. Nje tu anafika, masahaba wawili wanazozana, wanadamu. Kuzozana kwa wale wawili ikawa ni sababu ya kusahaulishwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ile siku ya Lailatul Qadr, kwa sababu ya mizozo ya watu wawili akasahaulishwa. Kwa hiyo magomvi, mivutano, mizozo ni sababu ya kuondoka kwa khair. Ndio maana wanahusiwa watu kabla ya kuelekea kuswali salatul istisqa, mazingira haya mabaya yasiwepo. Na imamu anatakiwa awaambie watu mambo haya, awanasih, awape mauidha. Walianna almaasi, na kwa sababu maasi sababu alqahti, ni sababu ya ukame. Maasi ni sababu ya ukame. Ikikithiri maasia katika kaum, katika taifa fulani, basi inakuwa ni nadhiru shar, alama ya shari hiyo kwa taifa hilo. Wattaqwa sababu albarakati, na ucha Mungu, kumcha Allah kwa kutekeleza taa na kwa kujiepusha na maasiya, sababu albarakati, ni sababu ya baraka.
Watu wakiwa katika kheri, katika dini, katika sala, katika taa, katika talabul ilmi, kutafuta ilmu, qiraatul Quran, hifdhu sunna, ni sababu za baraka katika mahala fulani. Qala ta'ala, amesema Allah aliyetukuka katika suratul A'raf aya 96. Anasemaje al-Maula al-Karim? Anasema walau anna ahla al-qura, na lau kama watu wa miji amanu, wangelikuwa na imani ya kweli katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kushikamana na mafunzo, wattaqau, na wakaacha au wakachelea, wakaogopa kutenda yale aliyoyaharamisha Allah na aliyoyakataza, wakaachana na muharramati kwa sampuli zake. Naam, wangelifanya hivi wangepata nini? Kana kwamba kuna muulizaji anauliza wangepata nini ya Rabbal Alamin? Sualun muqaddar, suali linakadiriwa. Allah anasema la fatahna, kwa hakika la fatahna, tungeliwafungulia alaihim, juu yao, barakatin minas samai, baraka nyingi kutoka mbinguni. Nataka baraka kutoka mbinguni. Baraka zina njia zake. Katika njia zake ni kuwa na imani ya kweli na takwa kwa watu wa miji. Watu wa miji wakiwa na mazingira hayo, Allah atawafungulia barakatin, baraka nyingi, minas samai, kutoka mbinguni. Baraka kutoka mbinguni ni maji, maji ya mvua, maji ya mvua ambayo pia yana baraka. Naam, na yanaotesha mimea kwa kiasi kikubwa kuliko maji ya kumwagilia. Wal ardhi kadhalika, tungeliwatolea baraka kutoka ardhini, tukawaoteshea mimea yao, ikawa ni sababu ya wao kuendelea kuishi wao na wanyama wao. Walakin kadhabu, lakini sivyo walivyofanya watu wa miji. Kadhabu, walikadhibisha. Fa akhadhnahum, tukawachukua sisi kiadhabu, bima kanu yaksibun, kwa yale waliokuwa wakiyafanya, tukawaadhibu, tukawaletea mabalaa, tukawaondoshea baraka zetu kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyatenda. Kwa hiyo ndio maana anatakikana imamu awawaidhi watu, jamani tubieni, jamani aliyemdhulumu mwenzake aende akatahallali naye akajinasue, kama alimsema vibaya, kama alimpiga kwa dhulma, kama alimuibia, kama alimteta, almuhim aende akajinasue kutokamana na madhlama yake hayo. Sisi tuelekea kwenye ibada adhima, ibada ya kuomba mvua kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayatanadhafu laha, na ajinadhifishe kwa ajili yake, yani kwa ajili yake hiyo swala, awe nadhifu, aoge. Wala yatatayabu, na wala asijipake manukato, wala asijipake manukato kwa sampuli zake, akajitia perfume, akajitia udi. Sivyo hivi watu wanapokwenda kwenye salatu al-istisqa, tofauti na wanapokwenda kwenye swala ya Eid, tofauti na wanapokwenda kwenye swala ya Eid. Hata kama salatu al-istisqa inafanyika viwanjani kama vile ya Eid, na inaswaliwa kwenye wakati ule ule ambao watu huswali swala ya Eid, lakini hii ina taratibu yake nyingine. Oga tu, usiwe mchafu, anuka ovyo, lakini usijitie manukato, perfume, body spray, vitu gani. Wala yatatayabu, wala asijitie manukato. Wala yalbasu azinata, wala asivae vazi la pambo, nguo safi nyeupe Nguo safi umeitoa kwenye karatasi mpya, umetoa kwenye nailoni yake. Usivae nguo ya pambo. Sivyo hivi watu wanapokwenda kwenye salatul istisqa. Watu hawaendi na mavazi hayo. Kwa nini? Li'annahu yawmu istikanati, kwa kuwa hii siku ni siku ya istikana. Istikana ni unyenyekevu, wa khushu'in, na siku ya khushu'i. Khushu'i unyenyekevu huo huo. Wa yakhruju mutawadhi'an, atoke kuelekea kuswali salatul istisqa mutawadhi'an, akiwa mutawadhi', aliyejishusha, mutakhashi'an, aliye na khushu'i, mutadhallilan, aliyekuwa ni mwenye kujidhalilisha, mutadarrian, maana yake ni moja, mutadarrian na mutadhallilan ndio hiyo kujidhalilisha, toke mdogo kabisa, anaelekea kumuomba Allah aliyemtajiri, na sisi ndiyo wahitaji. Hata tembea yake mtu atembee taratibu, mithili ya mtu mnyonge, anaonyesha ile hali yake unyonge kuelekea kwa Mola mtukufu, anakwenda kumuomba mwenye mvua yake atuletee mvua. Liqauli Ibn Abbas, kwa ushahidi wa kauli ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, akielezea jinsi alivyokuwa anatoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuelekea kwenda kuswali salatu al-istisqa. Anasemaje Ibn Abbas? Anasema kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lilistisqa'i mutadhallilan, alitoka Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya kwenda kuomba mvua katika swala yake hiyo ya istisqa, mutadhallilan, akiwa ni mwenye kujidhalilisha. Inaonekana hali ya kujidhalilisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mutawadhi'an, mnyenyekevu, mutakhashi'an, mwenye khushu'i, mutadarri'an, ndio hiyo mutadhallila, mdhalilifu. Na kwenye riwaya mutabaddilan, kwenye riwaya imekuja hivyo mutabaddilan, amevaa mavazi sio mapya, mavazi makuukuu. Mutabaddilan, amevaa mavazi makuukuu. Ndipo pale wakasema usivae vazi la pambo, kwamba kuna kanzu yako wewe nitaivaa swala kwenye salatu istisqa, na kanzu yangu nimeiandaa maalum kwa ajili ya salatu istisqa. Hakubaliwi nguo nzuri. Wewe huendi kwamba wewe ni bwana mkubwa, unakwenda kwamba wewe ni mnyonge, dhalili, duni, unakwenda kumuomba Al-Ghani anil alamin subhanahu wa ta'ala. Ndio maana riwaya ile kwenye Musnad wa Ahmad kama alivyotaja Ahmad Shakir katika Takhrij al-Musnad, mutabaddilan, amevaa mavazi makuukuu, mutarassilan, anatembea taratibu, hana papara na haraka. Ile tembea yake pia imezingatiwa. Hayo ni masala ya nne, jinsi ya kutoka kuielekea hiyo swala, alkhuruj ila, kuitokea hiyo swala, unakwendaje kwendaje kuiendea hiyo swala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah.